Nyota ya punda. Baadhi yenu kuvunja mkataba na kutotaka kupangiwa venye unataka. Kushindwa kuupokea ukweli. Hasira zitakuwapo sana kwako. Kujua namna ya mtu anayoifanya ambayo si nzuri. Kuondosha uchonganishi wa watu kwako. Kutambua muda mwingine unafanya mambo pasipo akili yako kutulia. Mama yako ndiye atakuwa kimbilio lako au mtu aliyekuwa na nafasi kubwa muhimu kwako. Kumkumbuka mtu aliyefariki masiku yaliyopita. Kuliongelea jambo linalojadiliwa na wengi. Kuhisi kusemeshwa sikioni mwako. Upepo unapovuma kwa ukali, ujumbe unakufikia ambao hutuliza moyo wako na kujua kufanya mambo kwa usahihi. Kitu kutokea na kujihisi upo ndotoni. Maneno yako yanaishi na ukubwa wa kujirudia na kutimia ikiwa ni sahihi. Uliyemwazia utapata taarifa zake au jambo kumuhusu hata kumuona pia. Kupitia kipindi kitakachokufanya uamini kuwa baadhi ya watu hufanya vitu kwa faida zao, ila si kwa faida ya wengine au utendaji wa haki kwa wengine kama ulivyo utambulisho wao. Moyo kukuuma baada ya kujua kitu. Utashika kitu kwa hasira. Kuna mtu pekee ndiye atakayekuwa mtuliza jazba zako au hasira zako. Punda, una nafasi kubwa ya kutenda na kukubalika kwa haki. Heri itakufikia kwa wakati sahihi ila si miujiza. Amua kuupokea ukweli na kuufuata. Imani yako sahihi ndiyo itakayokuongoza hata upotee gizani. Moyo wako utakuwa mwangazani kukupa matumaini bora na upeo zaidi wa kufikiri kwa kujua upo wakati sahihi maishani.